Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika sheitani ni adui yenu, basi nyinyi pia mfanyieni ya kuwa huyo ni adui. Hakuna binadamu asiyepita chooni, kila binadamu hupita chooni, ima kwa kuoga ama kwa kufanya haja ndogo ama kwa kufanya haja kubwa. Lakini huko huko chooni kuna adabu zake. Vipi binadamu, vipi Muislamu analazimika awe ni mwenye kuzitilia ama kufanya adabu anapoingia chooni? Ndugu zangu, chooni ni sehemu ambayo ni sehemu chafu sana, ni sehemu ambayo panapatikaniwa majini, na hasa majini ambao wanaopatikaniwa kule chooni. Kuna jini ambaye anajulikana, anayefahamika kwa jina la jini Khadimul Hammam. Huyu ni jini ambaye anapenda kuishi sehemu chafu. Huyu ni jini ambaye chooni ndipo malazi yake, ndipo makazi yake, anaishi sehemu kama hiyo. Jini kama huyu, kwa jina lingine mbali na kuitwa jini Khadimul Hammam, anajulikana kama vile Sakinu Hammam. Na jini kama huyu ikiwa ni mwanamume, basi jina lake litabadilika na atakuwa anaitwa jina la Khubuth. Na ikiwa jini kama huyu ni mwanamke, basi jina lake litabadilika na kuwa Al-Khaba'ith. Utajuaje ya kuwa mtu kama huyu, jini kama huyu, kwa njia moja ama kwa njia nyingine ashampata binadamu kama huyu? Ni mtu kupenda kukaa sana chooni bila ya sababu yoyote za kimsingi. Nyingine, sababu ya pili ni mtu akawa ni mwenye kuingia chooni. Anapoingia chooni, hii tabia yake akawa ni mwenye kusinzia sinzia, analala chooni huko, anasinzia chooni huko. Basi ufahamu ya kuwa ukisinzia tu kule chooni, hii pia ni miongoni mwa alama ambayo itakayokujulisha kuwa wewe shetani kama huyu kwa njia moja ama nyingine ashakupata na amekufaa. Sababu nyingine ni mtu kupatwa ama mtu kuumwa na mgongo ama viungo vya mwili. Na nyingine ni mtu kuwa na tabia ya kuota yuko chooni. Wewe umelala unaota kuwa uko chooni. Alama nyingine ahibatullah ni mtu kuota mara kwa mara yuko bafuni au sehemu chafu.